La kwanza, azimio ambalo tumelipata kwa mkuu wa wilaya, lishe si hiari, na wasihi na kuwataka mkatekeleze kile ambacho kipo katika mipango ya halmashauri. Naamini katika mafunzo yenu haya yamewaka, kuna wadau wetu wanaoitwa UWAWA, lakini kuna walezi na wazazi na wadau mbalimbali wa elimu. Nendeni mkawatumie vizuri, kwa sababu mtoto anapokosa kula ni dhahiri mapokezi yake au mapokeo yake ya elimu yatakuwa mabaya. Najua wanafunzi hawali wote. Azimio la mkuu wa wilaya tunataka wanafunzi wote wale. Poor performance haiwezi kukuwezesha afisa elimu kukaa hapa. Alichosema poor performance haiwezekani afisa elimu kata uendelee na cheo hiko. Unapokagua shamba kupita kwenye mpaka, we shamba hutolijua. Unapita kwenye mpaka tu, shamba hili zuri, kumbe katikati nguruwe imekula. Maafisa elimu kata wanakwenda shuleni kama ushahidi. Hawana specific objection, hawana specific competence kwamba leo nakwenda shuleni naenda kufanya hiki. Nawapa kazi maafisa elimu kata. Tena wengine wana shule hizi mbili, only two school. Sasa DC kasema tusibembelezane. Sisi tuna mzigo wetu tumepewa, na nyinyi maafisa elimu kata muwe na mzigo. Lakini je, ni halali mimi nione makosa kwenye scheme of work wewe afisa elimu kata umesema sini? Maana na mimi nitakuja kukutia aibu. Haiwezekani. Haya mliojifunza hapa sisi tunayafahamu. Sasa mimi nimekuja kufunga mafunzo yenu, lakini kuanzia Jumatatu watu watakapokuja wanaanza kuangalia ulichokifanya, kubadili hali uliyoiacha na baada ya mafundisho haya. Na kama mkuu wa shule we hutaki kadhia, mwambie mkurugenzi tumpeleke mtu mwingine. Lakini la pili, tunataka matokeo makubwa bila visingizio. La tatu, miradi ikamilike kwa wakati. Ndicho ambacho tumejadili toka asubuhi. Kama unashindwa kusimamia ujenzi, hata kitu ulichojifundisha au ulichosomea kufundisha, kusimamia skimu iandikwe vizuri, yeye inakushinda. Sasa utafanya kazi gani?
Mimi ninaitwa Mwalimu Sekunda Mareshi, ni afisa elimu kata wa kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyopo katika mkoa huu wa Tanga. Tumefika hapa kwa ajili ya kuwezesha mafunzo kwa watu wa aina mbili, ambao kwanza ni maafisa elimu kata ambao wanaongoza kata zenye shule mbalimbali, lakini pia wakuu wa shule za elimu ya msingi, wa kuona namna gani bora ya sisi kama viongozi ngazi ya shule na ngazi ya kata kuweza kusimamia swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Na mradi wa shule bora tunashirikiana na serikali kwa sababu tunaamini kwamba serikali yetu ni sikivu na inashirikishana vyema na inapokea vyema mashirika ambayo yako tayari kusaidia kutatua changamoto za kielimu. Kwa hiyo na sisi ambao tuko huku chini tunatekeleza sera za elimu, basi na hizi zikija, basi tunapokea kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasaidiana kuondoa kana na changamoto ambazo zimeonekana aidha na serikali au na mashirika ambayo yanatusaidia kutatua changamoto husika. Mafunzo haya yanalenga kabisa kuhakikisha kwamba kuna changamoto nyingi ambazo ziko kule shuleni ambazo zinahitaji utatuzi. Hivyo tunasaidiana kuona kiongozi mmoja na kiongozi mwingine anatatua vipi hili tatizo. Kwa hiyo katika haya mafunzo kuna Kuunda kitu kinachoitwa JZK ya viongozi. Hii JZK ya viongozi inaunganisha kata zaidi ya moja, inategemea na ukubwa wa kata, ambapo ninavyosema ukubwa wa kata ni idadi ya shule. Kwa hivyo hawa viongozi wote wakikutana, huenda wakakutana kata moja, mbili au tatu, wakaunda JZK moja. JZK maana yake ni jumuiya za kujifunzia. Jumuiya hizi zinasaidia sasa wale kubainisha changamoto walizokuwa nazo kule shuleni. Baada ya kubainisha, wanakaa katika jumuiya zao kwa namna ambavyo wamejipangia wenyewe, kwa lengo la kuona namna gani watajengeana stadi imara na bora za kuondokana na changamoto ile kwenye shule moja baada ya nyingine. Mafunzo haya yalikuwa ya muda wa siku 3. Tulianza juzi, jana tunamalizia leo. Na matarajio yetu ni kwamba kwanza tunamjengea kila mkuu wa shule na afisa elimu kata kuwa na uwezo wa kifanisi zaidi katika kusaidiana kwenye kutatua changamoto.
Majina naitwa Mwalimu David Yohana Kimweri, ni mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Kwanjeka, lakini ndio mwenyekiti wa walimu wakuu halmashauri ya jiji la Tanga. Tuko kwenye mafunzo kwa siku 3 ambapo tumepata mafunzo yanayohusu JZK, yani zile jumuiya za kujifunza, ambapo ziko za aina mbili. Jumuiya hizo kuna zile zinazohusu taaluma na zile zinazohusu uongozi. Lakini sisi kwa kuwa ni walimu wakuu na maafisa elimu kata tulijikita kwenye ile ya kiuongozi. Katika stadi na maarifa ambayo tumeyapata hapa yametusaidia kwamba tutakwenda kuunda zile ambazo ziko kwenye kata, na kwa mfano sisi tumeungana kata 4. Jumuiya hizi zinatakiwa kuwa na wajumbe kwa maana ya walimu wakuu 10 hadi 15 kwa mujibu wa mwongozo, alafu na maafisa elimu kata 1 hadi 3. Lakini kulingana na mazingira ya kijiografia wanaweza kuzidi au kupungua. Kwa hiyo kwetu sisi tuko jumuiya ya walimu 10 ambapo na maafisa elimu kata 4 kulingana na jiografia yetu. Lakini kitu ambacho tumekiona ni muhimu tulichokipata kwenye haya mafunzo, cha kwanza ni namna ambavyo tutakwenda kutatua changamoto mbalimbali zinazotukuta mashuleni. Kuna utoro, kuna ukatili wa kijinsia, lakini kuna KK shuleni kwa maana kule wanafunzi wasiojua KK. Kwa hizo zote tunapokutana, mafunzo haya yametusaidia kwamba tutakutana shule 10 ambapo kila mmoja kuna namna anavyoweza kutatua hayo hizo changamoto. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumejifunza. Lakini wawezeshaji wetu kwa kweli wamekuwa wazuri sana. Tunawashukuru, wametufundisha kwa vizuri na kwa ukaribu. Kwa mfano kwenye kuunda mpango kazi, kulikuwa kuna wengi tunaweka kwamba changamoto iliyokuwepo, lakini wao wakatuambia kila mtu anauelewa. Kwa hiyo ni kukuza stadi za usimamizi wa KK. Sisi tulikuwa tunasema usimamizi wa KK, lakini kumbe ni kukuza stadi za KK. Lakini pia tunashukuru halmashauri kwa karibu wamekuwa wakitufuatilia. Kwa hiyo tumeyapata mafunzo kwa ukamilifu. Walimu wakuu wote 84 wa halmashauri ya jiji la Tanga tumepata mafunzo haya. Kwa hiyo yatatusaidia na tumeweka mpango kazi wa mwaka kwamba kila miezi mitatu tunafanya nini, kila miezi mitatu tunafanya nini. Ni jambo ambalo nina uhakika litainua elimu katika halmashauri ya jiji la Tanga. Ni wanafunzi ambao hawajui KK. Kwenye shule yangu imekuwa ni tatizo, wako wengi. Kwa hiyo na hii imetokana na kwamba mrundikano wa watoto ni wengi darasani. Kwa mfano tuna darasa lina watoto karibu 160. Kwa hiyo wale mwalimu wa darasa la kwanza kumudu watoto 160 sio rahisi. Lakini huu mpango umekuja na kwamba aha, kumbe tunaweza kuunda madarasa yanaitwa madarasa rekebishi. Yale madarasa rekebishi yatatusaidia. Kwa mfano kwenye shule yangu wasema tuunde madarasa rekebishi, tuwatengenezee na muda wa ziada, lakini tuwe tunaalika walimu wa shule jirani wanakuja kusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo walimu wetu, lakini watoto huwa wanafurahi wanapompata mtu jirani. Kumbe hii imekuja pia kutuhamisha kwamba unawaalika walimu kutoka shule jirani, unawaandalia chumba, wale watoto wanakuja kukutana na mwalimu jirani, na vile ni mwalimu mahiri wa KK ndani ya kata au kata za jirani. Hilo kwa kweli litasaidia katika changamoto hiyo, kutatua hiyo changamoto ya KK shuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Laurencia Honest Mtumbuka, ni afisa elimu kata ya Majengo, lakini pia ni mratibu wa kituo cha walimu Masiwani ambako mafunzo haya yanafanyika. Tunapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuliona hili la kutuletea mafunzo ya MEWAKA kwa ngazi ya viongozi. Maana hapo awali tuliletewa mafunzo lakini yalikuwa ya jumla, kwamba mafunzo yale ya tunasema mafunzo endelevu kwa walimu kazini, MEWAKA hiyo, ambayo tulipata mafunzo sisi viongozi, lakini hakuja kuwaletea walimu. Sasa utekelezaji wake kidogo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa hatuna ile mbinu za kuweza kusimamia mafunzo hayo yakatekelezeka vizuri. Lakini sasa baada ya serikali kukaa na kuona kwamba kuna ulazima wa viongozi wanaosimamia elimu katika ngazi ya shule na kata, na wao tuwaletee mafunzo, ndipo yametufikia katika wiki hii, tumeweza kuyapokea na tumejifunza namna ya kutatua changamoto zetu katika mazingira yetu ya shule. Tumeweza kutengeneza jumuiya za kujifunzia kulingana na jiografia ya kata zilivyo. Hivyo tumeunganisha kata mbalimbali na ambapo ndani yake kuna maafisa elimu pamoja na walimu wakuu wanaosimamia shule za msingi, ili kuweza kukaa pamoja na kuweza kutatua changamoto zinazotukabili. Tukisema changamoto, maana hapo tumegusa maeneo mbalimbali. Kwa mfano, utolewaji wa chakula shuleni, mbinu za kujifunzia na kufundishia, upatikanaji wa rasilimali, kwa mfano upungufu wa madawati na vitu kama hivyo ambavyo vinawezesha utolewaji wa elimu katika namna inayostahili. Hivyo kwa sasa naamini tukitoka hapa, tunapoenda kwenye utekelezaji, tutaenda kutekeleza katika ufanisi na tutaenda kupunguza kasi ya changamoto ambazo zinapatikana katika mashule yetu.